Welcome to 369 Degrees.
Where this is pure entertainment.
Wazi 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 wazi. Manze show inasonga kusonga.
Inasonga vile inafaa.
Buda, tunafaa kucelebrate sasa.
Mna celebrate na nini?
Wacha tutakimaliza show, tutakuonyesha mahali tutaenda.
Yeah, tutakushow.
Sawa.
Tenda skinny dipping. Uko idha?
Eh?
Eh?
Tutajua, wacha show iishe.
So, bro, issue eh?
Hiyo yako idha.
Nimesema tutajua, wacha show iishe kwanza.
Ah, siku hizi wasichana wakataangi bwana.
Ni nini amekutoka?
Ai.
Bro, siku hizi
Ai, ai.
Anyway.
wanaume pia wamekuwa so nini? Softy, so wacha madem pia wakuwe softy. Wacha kuzidi kuwa.
Eh, wakuwe hardcore.
Kwa nini waanze kushinda hard to get, bro?
Mbona tuwasumbue?
Na tunaishi bas.
Sasa niko
Eh, pole basi. Unakumbuka kama ule dem anaitwa Kalala? Ati bro, kama uko idhaa, uko idhaa.
Eh.
Hizi
idhaa.
Alikuwa
vitu sijui nini, ati hizo zingine ni PR.
lakini ukweli.
Ah.
Na nowadays wanaume washindi hapo juu unasikia unaambia mtu siku hizi tumeambiwa no ni no. Mtu akikwambia no, you don't have to push it.
Mm.
Wewe tembea.
Wewe unaenda.
Una step?
Kwa nini ushinde ukichase, bro?
Eh, bro, kwani ni bag?
Ah.
We only chase the bag.
The bag.
Kasi do.
Yeah.
Kasi do.
Yeah.
Si mnatuchase tu kidogo kuongeza ladha.
Ah.
Ladha.
Tutakutreat lakini kukuchase hapo.
Hapana.
Hey, ai, chasing.
Nikikwambia no umeenda, umerukia mtu mwingine
Manze,
Eh, bro, wacha.
tena.
nowadays no imekuwa no.
No, no is no.
Ai.
Tuna chase nini?
Si maybe your time I'm going through a lot.
Oh, a lot of what?
A lot of
A lot of what, man?
I'm going through a lot.
Unakumbuka hiyo meme? Ati my sister's been a lot.
This is a lot of wewe.
A lot of hiyo. Mm.
So tumekuwa na issue like now on a serious note, Tumekuwa na issue hapa hivi imekuwa ikihappen in the last 2-3 weeks. Tuache tuseme Januari.
Yeah.
He, manze Kenya imekuwa moto.
Sana.
Fire.
Fire.
Mm.
Na kuna history ya madem
Mm.
Mhm.
na BNB, and imekuwa people are like divided in this issue.
Mm.
Unajua kila mtu ako na maoni yake, no, opinion is opinion, unanipata?
Yeah, that's true.
Mhm.
But let's not, we are just going to talk about it. Hakuna
Mm.
Mhm.
story ya tunasema tuna blame huyu ama huyu, lakini tuna just lay out our thoughts, what you think about it,
Mm. Mm.
Mhm.
what maybe your experiences are, because now tuko in a modern world where it's not only, tusidanganyane, hata maboy
Mm.
Mhm.
kuna mahali kuna wakati kulikuwa kumenini transformers zilikuwa zimeenda kuenda.
Kuna
It was a certain duration, a certain trend. So we have seen a new trend where hey, manze madem wameonyeshwa kivumbi.
Mm.
I don't want to use hard words for now
Mm.
Mhm.
because we are going to there.
Yeah.
So like, nimekuwa nikiwatch these bad trends nini nini nini, but no one is coming out being honest. Unajua nahitaji honesty ndio inaweza tu solve hii issue.
Yeah, true.
Mm.
Unaniget?
Yeah.
Mm.
Tuki keep on beating around the bush hatutapata solution.
Yeah.
Mm.
Unaniget? Na wasanii wengi wametokea wanasema oh nini and nini and this and this and this, but they are just saying
Mm.
They're not helping.
what the action. Hakuna kitu unatuonyesha. Okay, let's take a bill in parliament, talk about this and this. Na kitu inani, okay, me personally kitu inani bo zaidi ni kumeanza kuingia like a war between men and women instead of a war between criminals
Mm. Mm.
And Kenya.
and murderers na innocent people.
Mm.
Unaniget?
Yeah, that's true.
Because it's a matter of life and death.
Mm.
Unaniget? Mwenye ameua awe mwanaume ama mwanamke
He's still a murderer.
Yeah.
ni murderer.
Mm.
Mm.
Unaniget?
Mm.
Secondly, how can we avoid these scenarios?
Mm.
Kama for example, acha nikuulize, wewe ni dem.
Mhm.
How, acha nikuulize, I think umeshaikatiwa online.
Of course.
So uko na social media? Ushakatiwa online.
Mhm.
Napatia alama watu wa kawaida.
I live alone Patels.
Unajua Patel bana, Patel sana kutumianga picha alafu come to Mumbai, I receive you.
Ah, ah, ah.
No, on a serious note, so
I like those guys.
Achana na Patel.
Napenda wase. Nitatu kusema.
yeah, we were
Yeah,
Yeah.
talking about
peana.
Mm.
Mhm.
sasa hawa say one nini? Just online Kenyans and wherever and wherever. What measures do you take before umeet ule mse? We personally, for your own security maybe. Secondly, at what point umse nimekutana naye online uta get confident enough kumeet naye in a private
Mhm. Mhm. In an enclosed area.
Mm.
card madem?
Okay. Okay, kama madem, first of all, ukimeet mtu online, you're not supposed to trust them that quick.
Mhm, mhm,
Mm.
mhm,
Hata mtu mwenye unapatana naye okay, let's say nimepatana na wewe maybe kwa movie ama labda in a friend's birthday party, I just can't trust you.
mhm, mhm, mhm,
The following day tunapatana, we meet in an Airbnb.
mhm, mhm,
It's not right. Sisi madem saa zingine ndio huwa tunafanya vitu zingine zinatuhappenia. Ukipatana na mtu online, go for several dates, mjuane properly.
mhm,
Na hata you can share your location with one of your friends ama two of your friends, the number unapeana, at least either your sister ama your close friend ajue mali unaenda. This is somebody you don't know. Maybe hata some scenarios most girls hata wajuangi the second name of the person they are dating. You know, it's that bad.
mhm,
Yeah.
Ah.
Some girls, they don't know.
mhm,
Ebu patana out of maybe 10 girls, it's very few utauliza mtu chali yako anaitwaje, jina ya pili atakwambia.
mhm, mhm, mhm,
Ni very few kabisa. They really don't care about knowing somebody outside this.
mhm, mhm.
They only see the physical part, the financial part.
Okay. Mhm, mhm,
Behind this person, hawataki kujua anything. That's how bad things are getting in.
mhm.
Either, okay, right now. As
Right now.
Mm.
yes.
Do you know there is this one hii topic tumeongea hata before the cameras, one of my friends tukiwa home, and that's why it's so weird, because alikuwa ananiambia she has this, wako campus, she's in campus, eh?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Alikuwa ananiambia there is this girl mwenye ni best yake. So unasikia mtu akikwambia there is this girl, it's either yeye ama nini, a friend,
Yeah, I'm a friend.
Mhm.
sijui yeye mwenyewe hatajijua. So she was saying there is this girl, by the way, nothing against the foreigners, eh?
Mm-hmm.
Mm.
But ana date foreigner na walimeet online, but now this guy is sending chums za upkeep, anamprovidea, amekuwa nini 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 nini.
Mm.
Mm-hmm.
And unaona when this incident happened, pia hao walikuwa na
Mm-hmm. They were not okay.
plan ya kuvenye watameet.
Mm.
Mm-hmm.
Juu alikuwa anasema wewe alikuwa anataka kulipiwa ticket aende coast and wherever and wherever. And then when this incident happened, akaambia the guy anafaa hold on wa meet in a public place. All of a sudden ame disappear.
Oh.
Unaget? So I'm wondering,
Mm-hmm.
at what point are we supposed to trust people online ndio tufike? Because I'm thinking of, alikuwa ananiambia alikuwa amemadvise wakutane, hata kama anaenda coast wakutane first at an open place, but you cannot understand, huwezi ujua mtu at all once at an open place for once, unaniget?
Yeah.
Mm.
Eh.
So these scenarios ziko very different, ziko very many,
Mm-hmm.
Mm.
because unaweza pata these people wamejuana for a while, mse amekula amemconvince in a way,
Mm-hmm.
unaniget?
Mm.
It's making the dating in Nairobi of a bit hard.
A little bit hard. Yes.
Secondly, inaleta another big conflict now ikiingiliwa na hawa wanaitangwa femi what, unawajua, wakianza kuingililia wanaanza kucreate a beef between men
Feminists. Mm.
Mm-hmm.
And women.
And women.
and women.
Yeah, that's true.
And now kitu inanishangaza, nasikia a lot of celebrities who are men wanaongelea against the killing, which is very okay. It's good to talk about this issue, si ndio?
Mm.
Mm-hmm.
But now wana accuse the fellow men. But for example, let's take the rough estimate, because me, I believe these people are sick in the head, and
Mm.
Mm-hmm.
ni mtu mwenye ni kama wewe ni criminal, wewe ni criminal. Kama wewe uko wewe ni wazimu, wewe ni wazimu. Unaniget?
Mm.
Mm-hmm.
Tufai kuwekwa wote in a certain group ati men are killing women.
Mm.
Mm.
See, these are criminals and these are murderers. Unaniget?
Mm.
Huu ni msee mwenye ni insane in one way or another, ana take life ya mtu mwingine.
So afaa kuhandliwa kama nini? Criminal.
Criminal.
Mm.
Mm.
Si kama men. Unaniget?
Yeah.
Mm.
The gender has nothing to do about this, because the moment now wameanza kucreate this movement ya men are killing women, is creating conflict between men and women.
Exactly. Mm.
Mm.
Tufanye rough estimate. Uko na mabeshte kadhaa wanaume. How many of them unajua wamekuwa in short ashaiua mtu, specifically dem,
Yeah, that's true. Yeah. I None in my group.
Oh.
in your circle?
None in my circle.
Mm.
How many men you know they protect their women among your circle?
A lot, actually. Hata ukianza na mimi.
Unaniget?
Mm.
So you coming out ukianza kusema men, whereby mi naangalia circle yangu, mi najua mi buda, wacha kaa kuna kitu na protecting, I protect my sis, I
Mm-hmm.
Mm.
protect my mother, I protect my female cousin and my friends wenye wako karibu.
Exactly.
Unaniget?
Mm.
And I'm just one guy.
Mm.
Unaniget?
Mm.
I live in a society where nimezungukwa na wanawake wengi.
Mm-hmm.
Unaniget?
Mm.
So it's so unfair for some people to carry burden, some crazy people wenye ni a few
Mm.
wanafanya tunawekwa all in one blanket.
Yeah.
Okay.
Unaniget?
Yeah.
Mm-hmm. So, I'm about to say something that's quite controversial.
Mhm.
Unaona saizi watu wanajaribu kucreate a manphobia.
Mhm.
Na mi na feel ina resonate sana na Islamophobia.
Mhm.
You remember ile wakati yenye ma attacks zina happen ni nini, people are saying that ni Waislamu wanatufanyia hivi na hivi. So tukipata mtu ametoka maybe kuswali, amevaa kanzu yake tu safi,
Mm-hmm.
Mhm.
unasema unamwangalia in such a way that huu ni terrorist, unaelewa?
Mhm. Yeah.
Yeah.
Na in which yeye si hiyo. Juu ukiongea sana na most of these Muslim guys, they always talk about peace ni nini. Hata kama you don't agree on particular doctrines, on their ways of worship, but hao wanakwambia tu mazee, kitu yenye inakuanga ni peace nini nini, hao wanadai tu peace.
Mhm. Taking someone's life. Mm.
But ukisikia, oh, kuna suicide bomber nini nini, unakuja kuassume ni
Mm.
No, some Muslim.
all Muslims, si ndio?
Mm.
Na in such a way pia imehappen kwa men.
Mm.
So unajua, okay, we can't deny the fact that most of these perpetrators, they are men, si ndio?
Mm. Mhm.
Mm-hmm.
But that doesn't mean that everyone else ni criminal.
Mm.
Na ukiangalia, alafu unajua the argument that I've heard about on these ladies, wanasema,
Mhm.
Mm-hmm.
they're saying that we cannot continue to let this kind of murders happen, then we blame the victim and what the victim was wearing.
Mhm.
First of all, kuna wase kama hao. Kuna wale wase wenye wanatafutanga reason to pin the blame on other people.
Mhm.
Unaelewa?
Mhm.
Na saa maybe msee anasema, oh, dem ameuawa, oh, sijui nini, oh, amevaa dress vibaya. Ah, ah. Bro, life ni kitu ingine sacred sana. And no one in this world has any type of authority to take a person's life, regardless of the person.
Six.
Kama anauza mitumba, kama dem ni doctor, kama dem anauza mwili yake, kila msee anafaa kukuwa na hiyo life, si ndio?
Mhm.
Mm-hmm.
But most of this type of arguments, unajua ni zile arguments zenye zinahandliwa sana na emotion. Now, we all know that our ladies, they're emotional creatures. So sometimes they tend to argue an argument based on emotion over logic.
Mhm.
Na kusema ukweli, you can't just start a hashtag ati, oh, stop femicide. Okay, me the first time nikisikia the term femicide, bro, mi hata nilikuwa nashangaa ni nini.
Mm.
Mi nilikuwa nadhani ni spray fulani ya kuua wanawake. Juu si kuna pesticide na
Surely.
Eh, eh.
kuna herbicide.
Mm-hmm.
So mi nikaona maybe pia kuna femicide ile ya kushika na kuspray watu wanakufa, unaelewa ya, lakini ukispray mwanaume hatakufa, ukispray dem ndio atakufa.
Mm-hmm.
Mhm.
Ndio kuja kurealize that yo, that's killing women just because of their gender. And in which, bro, mimi sidhani kama kuna msee hapa hivi atasema ati yo, tunachukia wanawake wote tuwaue, because I saw some arguments paka pale TikTok, even some of my friends paka nashangaa, kwani pia mimi, unaelewa, wanasema ati oh, hao wanaume hawatupendi, wanataka tu kutuua nini, ati oh, men should start dating men juu ni kama wapendi wanawake. So it's just like, honestly speaking,
Okay, somebody who is arguing like that ni kama ako na shida.
emotions.
Yeah, even if you don't put emotions everywhere, it's not right. Then something else, as women, hata the authorities na okay, the organizations zenye ziko under protecting the female
Mhm.
Mm-hmm.
gender, they're supposed to educate ladies. Personally, Supposed to be educated. A lot of ladies outside here, they're supposed to be educated. First of all, know the people you're working with. Alafu hata tusiende mbali. I believe, okay, you can avoid certain things. So unaona kama the lady mwenye aliuliwa wa kwanza with the Nigerian mwenye alikatwa into five parts. She had an instinct. Alikuwa anasema vile, alikuwa anaambia the man, "It seems you really want to kill me." This lady, first of all, angekuwa religious and spiritual enough. First, saizi with this kind of generation, watu wanaonanga when you start talking about God and praying, it's as if you're being termed kama mshamba, we ni kienyeji. And in real sense and matters, we are supposed to pray a lot as women. Na when you have a personal relationship with God, there are certain things zitakuwa zinakukaribia. You know you are shielded with that blood. There are some people, they really, light and darkness, they really can't mix. So kuna wale watu wenye wako in darkness, they can't come closer to you. First of all, as ladies, you're supposed to pray. You people pray, pray, pray a lot. Kitu ya kwanza. Second thing, the government pia inafaa icreate employment to ladies juu there is peer pressure, wanataka ma iPhone, they want vacations and stuff. So unapata you go with these men simply because of money. Unapata unauliwa ama something bad is happening to you. You get married women wanapigwa, they can't stand up, like they can't even talk about it juu wanajua they have nothing to offer. Wakitoka watarushiwa watoto, they can't take care of these kids, they have nothing, hawana pesa. So what I'll advise, get something to do. Kazi ziko huku nje mingi. Even enda Gikomba, take a bale, uza. Try and get something of your own. Ni kama security tena. A man won't joke with you. Then for these men, okay, there are two types of femicide. Kuna hii intimacy ya wenye wako pamoja na kuna ile tu just random. For these others yenye you people are dating, you can see the kind of man mwenye anaweza kuwa. Unaweza nichapa siku ya kwanza, this is a violent man. Maybe ya kwanza, let's term it as a mistake, labda ulikuwa na anger issues huko nje. Kuna ile kukupiga yenye si mistake, ile tu maybe something slight. Okay, personally mimi siwezi take hiyo, but kuna wengine labda they can understand it's a mistake. A man who is violent, utamuona. You can't stay with a man for more than 2-3 years uniambie you really didn't see this coming. Juu hata our parents normally tell us, mwanaume akikupiga, just come back home. There is nothing wrong you walking out of a marriage. There is nothing wrong kabisa. There is nothing wrong you walking out of a relationship because at this man is beating you up. You walk out, my dear. Kindly toka, enda. You're saving your life than your parents coming kukubeba maiti. So once you see a man beating you up, talk to your friend, tell somebody wa authority, ndio at least if anything happens uko umespeak, wakuwa wamejua huyu mwanaume ni wa kupigana. Then once akupige the second time, what are you still doing there? Pack your things and leave. Mwache uende, juu itafika to a point atakuwa na hasira sana. And let's say tena this man is providing for you, hakuna kitu nampea. Unaona vile hiyo hasira itakuwa?
Yeah, that's true.
Atakupiga in such a way there's nothing unampea, you end up dying. Maybe even aka simple mistake, atakugonga kwa meza, kichwa, you're dead.
Accidents do, yeah.
Yeah, accidents do happen. So once or twice this thing happens, you just walk away. May won't advise a girl or a woman in marriage akae chini ati ana protect marriage. There is nothing wrong. Hakuna, wacha uitwe divorcee, but you have protected your life.
Yeah, that's true.
Yeah.
Nani, Eli pale alikuwa, that's a good point. Eli alikuwa ameongea kuhusu TikTok. Then this video nataka tuone. By the way, nilipitia tu wale TikTok. And then I was like, okay, I think this one, let's see what this lady had to say, yeah?
Nobody looks for love in Airbnbs. Hakuna mtu anatafuta mapenzi Airbnb. We all know what Airbnbs are for. Right? Yeah, let's make that clear first. Secondly, you women are the same ones who are glorifying prostitution on this app. Nyinyi ndo mnashindanga mkisema hamwezi patia mtu bure. You can't give someone just because of a mere "I love you" text.
You're the ones who want to exchange sex for money. And you're very proud talking about it here. Until one of you akue victim wa murder. That is when you start talking, oh, nobody deserves to die, nobody. Yes, nobody deserves to be killed. But what I want you to get clear is, msi expect wanaume wawahurumie. Stop expecting the same men ambao mnadhalilisha juu hawana pesa wawahurumie. They are going to condemn you. Okay? So mkikuja kwa hii app mna glorify prostitution, mjue ile siku kitawaumania, you'll be on your own.
Yeah.
Mm.
Actually, this lady ameongea ukweli. Last week I was on my way home nikitoka kazi. I had a man nyuma yangu after the two deaths zimefanyika. Wahu na this other lady.
Oh, Rito.
Yes. So the man was like, wacha wauliwe kabisa. Si ni pesa wanataka? You know, kuna ile pain yenye this men, okay, men pia wako nayo. Juu ni ukweli. Siwezi anza kuambia mwanaume, ah, wewe una pesa, hakuna kitu utanipea. Do you think this man will stand with me kitu mbaya ikinifanyikia? Hakuna, nilimkataa juu hana pesa, niliendea mwenye ako na pesa. So this man, there is no way atakuja side yangu. There is no way. That's why tu nimesema, ladies, find something to do. Find your own money. It's a security as a lady. Something else amesema Airbnb, nani anatafuta mapenzi Airbnb? See, it's sex and money.
Yeah, but
It's a bitter truth.
Ni ukweli.
Wacha.
they're making love. So,
Which, oh no, what is that?
Yes, they are making love. Kuna wale wenye
see,
Z.
wanapendana.
wanatengeneza mapenzi.
Hakuna.
Kuna wale yes wanapendana, labda they go to an Airbnb, do their own things. Lakini I meet a Nigerian guy.
Mm.
Niko na hii notion yenye Nigerians have money. So I'll go exchange my body for money.
Yep.
Mm.
Ni pesa naenda kutafuta kwa Airbnb. Okay, for the ladies who go there with the Nigerians men.
Mm.
Alafu
Mi hata hapo nilishangaa, hakuna kitu naweza ongeza ama nitoe. The fact ni,
hiyo ni ukweli.
and I was looking at the comment section, women were seriously attacking her.
Mm.
To be
Hapana.
Mm.
honest, seriously, women were really okay.
Mm.
Wacha niseme women, wacha niseme some ladies.
Some ladies.
Some ladies, eh?
Some ladies were really attacking her. And nilisikiza hiyo audio, nikasikiza hiyo video, nikasikiza tena na tena. And I was like, this is so true about what is happening right now.
Mm.
Because if you scratch my ego, na mimi nikupate pale hivi hapa hivi kwa gate, kuna uchali mwenye ulimtokea ukaenda kumchukua kwake, mkaenda kuanza kupush pamoja, anakupiga vibare pale. I have nothing to say.
Mm.
Completely, yeah.
Unaget?
Mm.
Because I have nothing to offer.
Mm.
Even if I know it's wrong, inakuwa very hard for me if I know you na ulini bruise, because I will just say, well, it's a choice.
Mm.
Yeah.
Yeah.
It's a choice that you made, and all choices have consequences.
Yeah, that's very true.
Yes.
Alafu tena, I just want us to think about something. Semi it's more of a social exercise, si ndio? So mademu wanasema machali wanawachukia. Demu akipigwa tao, nani humsaidia?
Wanaume.
Wanaume.
Wanaume, si ndio? Mwanaume akipigwa tao na dem, nani atamsaidia?
Hakuna.
Hakuna.
Exactly.
To be honest, hakuna.
So tuongee tu kweli, na hiyo ni kitu yenye inaonekana, si ndio? So hii notion yenye inakuja, oh sijui, oh wanaume wanatuchukia, sijui maze, me I just want to say this. Hiyo notion ya ujinga, because there are men out here wenye nimeona pia maze wame give their lives up for their loves. Na wewe umeona ule jamaa mwenye alidungwa visu za haga. Kama saizi tungekuwa tumekasirika pia, msitudunge haga. Really tungekuwa tumeka hashtag hapo.
Buda, hebu ngoja kwanza, hebu comment kuhusu hiyo story ya msee wa haga hiyo. Because me, I find it funny. I know it's true, but I find it funny.
Yeah, it's funny.
Ati stop hugging us or whatever.
Oh, sina kuget. Yeah, it's so
Ah.
It's so messed up, bana.
Buda, mlikuwa mnazana nini ukidungwa?
Alianza tu aje akidunga haga.
Really? Seriously?
But anyway, it's wrong.
Yeah.
But on the real though, I just want to say this.
It's a, yeah.
Eh? Unajua, me I have a younger sister. Na so in this type of arguments lazima niangalie both ways.
Eh.
Siwezi sema tu oh, nimelalia side moja, hapana. But one of the things that maybe parents or maybe elders of our girls need to actually tell our girls, it's to advise them on mastering the art of self-contentment. Kuna ile point in life whereby you know that you are unable to reach some of the things, unajikuna penye unaweza, right?
Yeah.
So we jikune penye unaweza. Hizi vitu zingine zitakuja tu over time. Just
Mm.
Yeah.
put your hard work in it. Juu kama kulikuwa a certain story in America whereby a nurse aliquit job yake kufanya OnlyFans.
Yeah. Mm. What?
Mm.
Yeah. Juu aliona huko hivyo kuna pesa mingi na nini nini. So unaelewa?
So that's like selling dignity for
Hmm?
Yeah.
You're selling dignity for
indignity.
Mm.
money.
Yeah.
That's how we can just put it.
Mm.
Alafu najua mi huamini kitu kimoja.
Mm.
There's nothing as precious as the womanhood of a woman.
Yep.
Yeah.
Hiyo ndio wakati yenye paka inafanya a man bana anakupeleka date, ana pay for the date, anakupatia paka transport nini, and he's not getting anything in return, but he's just being close to you.
Mm. Mm.
And that's the value of womanhood.
Yeah.
Mm.
Na tunafaa to appreciate, we need to keep it rather safe, si ndio?
Mm.
But yet again pia tunaona the government can do better.
Mm-hmm.
Juu kama hizi mastori za Airbnb mazee wanafaa kufanya hiyo screening, ukiingia hapo hivyo no weapons allowed ni nini. But okay, I don't know how it will be because Airbnb si pia ziko na kitchen na nini.
Mm-hmm.
Yeah.
I think they just need to find a way to regularize on those stuff. Me, I'm not an expert on that field.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
But the best thing, unajua, hata nimeona wase wanasema ati yo, stop saying ati sijui girl protect yourself, you need to teach your son.
Mm-hmm.
I may teach my son.
Hey.
Yeah.
Si ndio?
Mm. You should also teach your son.
Mm.
But sasa msichana, how will I keep her safe from these murderers? Hata nikifunza kijana wangu kuwa better. Hmm?
You know, the fact ni, yeah.
Murderers can be everyone. Hata Cohen aliuawa na dem, si ndio?
Okay, murderers, they are everywhere.
Mm.
Yeah.
Juu pia there are other ladies wenye they normally look for small girls, wanawapeleka.
Yeah.
It's there. So murderers, si okay, siko hapa kutetea men and I'm not here pia kutetea women, but both genders, I'm being real and honest.
Mm-hmm. We are just speaking. Mm. Mm.
Both genders inafaa tujichunge, more so ladies. Ladies kwanza, we are our own enemies.
Unajua sa
If a woman anaenda anaokota wasichana pahali awapeleke kwa bar, ndio this men to pay this other lady, si pia sisi wenyewe we are murderers?
Yeah.
Yeah.
So we should not term men being murderers peke yao. Alafu tena isikuwe notion ati men are bad. Sometimes sisi wenyewe ndio tunajipeleka kwa hizo mitego.
Yeah, that's true.
Eh.
It's so insane. Juu mi nimekwama tu hapo. Let murderers be murderers and let men be men.
Yeah.
Yeah.
Because me, I believe, nimesema I believe that person is a murderer and that's it.
Mm-hmm.
Msijaribu kushinda mkidivide watu ati huyu na huyu. We need each other in this society.
Mm.
Yeah, that's true.
Yes.
Venye umesema uko na sis, pia mi niko na sis. Unaniget? And I protect her. Buda, kama kuna kitu sitakangi mchezo nao bro. Kai, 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 Mungu anisaidie. Sipendi mchezo. Ndio maana hata wazimu kama siwezi allow date sis yangu. Unaniget?
Eh.
Najua wewe ni mzuri lakini una kwangu wazimu. So, unanipata? Vitu kama hizo. I protect her.
Pole basi. Si pole basi.
I protect her. Unaniget? I protect her that much.
Mm-hmm.
So yeah, I know it's a sensitive issue. Na hii issue haiwezi isha.
Yeah, that's true.
Talking of that sensitive issue, kuna hii issue sasa ilikuwa imetokea ni Nigerians.
Oga.
Mm.
Oga ndio wamekipata.
Eh.
KOT, oh ni ama ni XOT.
Ni XOT saizi.
XOT OT. Manze amenyorosha Nigeria.
XOT OT.
Amenyorosha Nigeria bro.
Uko na X anaitwa OT?
Ah ah.
So umesema XOT?
Ni XOT OT sasa amenyorosha Nigeria.
Eh. Eh.
Manze, and the same way, it's not only ni we siwezi ongea hapo sana lakini Nigerians wamepigwa.
Eh, bana.
Unaget?
Mm.
Mhm.
Not only Nigeria but foreigners.
Mm.
Because another story came out at you, the guy ameshikwa sijui ako na passport ya Mozambique or something.
Eh.
So
Mhm.
this thing are happening and kuna this documentary, endo utafute tu, kuna a lot of documentaries about Nigerians, the stories za kidnapping and nini.
Mm.
Nasikia tena huyu msee aliitisha ransom, but the real sense it was not the real issue.
Mm.
There is a lot in these stories.
Mm. Mm.
Mhm.
But now kuna issue ilitokea on, was it on Wednesday? I think it's on Wednesday. On Wednesday one of the top presenters kwa hii country akilichapa tu mix yake hapo hivyo, akajinoise, akatupa, akaspit maneno mbili tatu pale.
Mm. Mm. Mm.
Si Wakenya waliwaka.
Eh, bro, lazima uwake bana, lazima uwake.
Lazima uwake. Eh.
I enter from Abuja to Gwagwalada.
Even if you guys don't feel Nigerians.
Nigerians.
Nigerians right now, I don't care. Throw your hands in the air.
Kwanza amesema even if you Kenyans don't feel Nigerians right now. Hey, that's wrong. Ay, that's wrong. Tena it's a fellow lady ameuawa na with a Nigerian, then she goes ahead and says that. Ah, that's wrong. That's wrong.
What's your opinion about this?
Bro alikuwa na dance fiti. You saw the moves.
I forget about the moves, bro.
Udem kuna moves.
Nataka the content.
Whatever she said.
Wachana na moves, wachana na content.
The content. Ay bana, sasa mimi nataka, do you want me to?
Do you know why nimeuliza hiyo swali?
Yeah.
I remember there is a time back, nani, this guy of ours anaitangwa, huyu jamaa wetu wa Mandema anaitangwa Shaffie Weru.
Shaffie Weru.
Ah! The same story. This is not happening for the first time, but he cautioned about this. Unaniget? And Kenyans came for that guy.
Mpaka akapoteza job.
Akachujwa job. Unaniget? It was brutal, bro. This guy alipoteza like livelihood.
But mi naweza sema hivi, as a media personality or a person who has a huge following na kuna wasi wana ku look up to, mazee, you need to be sensitive on such issues.
True.
You know, you can't desensitize yourself from a particular issue just because you like the music. Unasema tu, ungesema tu na hii music ni kali, mi na jam.
Hey.
You don't really have to say, even if you guys are not feeling Nigerians right now. Maze, unaona sasa,
Even if you Kenyans, amesema Kenyans not feeling, hey.
Amespecify kwanza.
so unaona sasa hiyo ni kutuchoma.
That's wrong.
In some type of way anasema tu like, your issues are your issues.
Nyi jipangeni.
Eh? Ni kama the same thing yenye mimi niliona dem amepost hapo hivyo ati hata mkisema nini, I rather die in an Airbnb with the Nigerians than to date these broke boys.
Hey bro, what is your thoughts about the story? Where? Huyo si msee normal.
Hey.
Akia nani?
Sasa imefika pale unacheki most of these ladies, mazee, mi nasema tu wana worship do.
Pana ladies are supposed to be educated. Okay, I'm not perfect 100%, but I feel, okay, I feel ladies should be educated. Alafu tena wana worship pesa juu ukiangalia hata msichana mwenye anaeka standards ati I want a man with a car, I want a man with a house, palipoa, paliposh. This lady has nothing to offer. Anakuja anaeka standards for no good reason. Me, I'll tell men, tafuta msichana mwenye ako na pesa. Wote mlete kitu kwa meza. You people will grow far. Mtaenda mbali, lakini a lady comes to you, anaeka all these standards, atataka wigi ya 200,000, nails sijui ende wapi atengenezwe, bado hajatengeneza mwili vizuri, pesa yako mwanaume sitaisha. Ama what do you think? Even if you're supposed to treat your lady well, unamtengeneza na kapoa, huyu msichana inafaa tena akue able na tena hapa mentally wise na brain wise akue wise.
Yeah.
Akue able kukwambia, babe, let's sit down, let's make a business idea ama come up with something to do. Utafeel she's bringing something, hata kama she's not giving you the money, but ideas za huyu msichana, they're helping you grow. Si ati tu nataka pesa, nails, I want a vacation to Maldives, nataka kesho niende Mombasa. It's not right as a lady.
Yeah, that one.
Tena sisi wenyewe tunajieka, men wanaanza kutudharau, wanatuona we are nothing. Ni pesa utaenda you're going to fuck her, umpe pesa, then that's why we are being cheated on. Now we are complaining now and then.
Yeah.
If you give a man, you advise the man, be his shoulder to lean on a nice, huyu mwanaume ataona, huyu ni jackpot, nitaenda nipata wapi mwingine kama huyu? Ataka na wewe, atakulinda. But kazi yako ni nywele, nails after 2 weeks, Maldives, Mombasa, Zanzibar. The man will cheat with somebody else. Mtakuja hapa mlie the way men are dogs.
Wow. Hey. That reminds me,
Heavy.
Na ni nyinyi wenyewe.
unajua nilimkumbusha kuna statement a long time ago back. My dad aliniambianga, if you're looking for a wife and after staying with someone for the first 2 years, that woman you have brought home, ukakufa hiyo siku, watoto wako bado wanateseka, realize you never married. Haukuoa, ulifanya makosa. You made a mistake. So I don't know what that meant. Na pia mimi nitaiwachia hapo.
Watu watuambie.
Yeah.
Tuambie.
So maliza show, bro.
So guys, it's been real. And I would like to appreciate you for liking, sharing, subscribing. Na kama kawa, kama K, tuendelee kufanya hivyo. And also, don't forget to also be part of the engagement. Tell us what you think. Tell us what you think about the ongoing femicide. Hata wanaume pia wanauawa, so it's also androcide-ish.
Eh, hiyo tena.
Yeah. So guys, wazee, don't forget, like, subscribe, share to your homies. As you always know, sharing is caring. This 369 Degrees podcast, and I'm out.